Bwana Yesu asifiwe. Unamwomba Mungu pia mwelekeo kwa ajili ya mwaka huu. Naomba mwelekeo. Unamwambia Mungu kwa ajili ya mwaka huu, naomba mwelekeo huu mwaka unaokuja, nijue yanipasayo kufanya. Unamwambia Mungu, nipe kujua yanipasayo kufanya. Lakini leo tutajikita zaidi kwenye shukurani. Nataka tupate muda wa kuelewa shukurani. Shukurani yaweza ikawa kupitia ushuhuda. Ukitendewa jambo na Mungu, ni muhimu sana kusema. Unaposema unampa Mungu utukufu, kama ambavyo imeandikwa kwenye Zaburi ya 40. Tuangalie kwa pamoja Zaburi ya 40 na mstari wa 9. Kesho tutaendelea, lakini kesho utakuwa ni mkesha. Ninaomba sana waambie na wengine, hata wasiosali hapa, tuje tushiriki pamoja kuitaka neema kwa ajili ya mwaka. Sura ya 40 na mstari wa 9. Biblia imesema, nimehubiri haki katika kusanyiko kubwa, sikufunga mdomo wangu, e Bwana, kama ujuavyo. Sikuficha haki yako moyoni mwangu. Ninasema juu ya uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha upendo wako na kweli yako mbele ya kusanyiko kubwa. Hii nimesoma kwenye Kiswahili cha kisasa, lakini siri yake rahisi ni kwamba mtu huyu alikuwa anatoa ushuhuda wa yale ambayo Mungu amemtendea, yale Mungu ambayo amefanya. Na kwa sababu amefanya, nimesimama mbele ya kusanyiko kubwa nikayasema ambayo Mungu kayafanya. Unapofanya namna hiyo, hiyo ni aina ya shukurani ambayo hiyo humpa Mungu sifa na utukufu. Angalia pia Zaburi ya 138. Zaburi ya 138, tasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, nitakusifu wewe e Bwana kwa moyo wangu wote mbele ya miungu. Nitaimba sifa zako. Nitasujudu nikielekea hekalu lako takatifu, nami nitalisifu jina lako kwa ajili ya upendo wako na uaminifu, kwa kuwa umelikuza jina lako na neno lako juu ya vitu vyote. Nilipoita ulinijibu, ulinifanya jasiri na mwenye moyo hodari. Nilipoita manake nilipoomba, wewe Mungu ulinijibu. Nilipoita ulinijibu. Kwa hiyo nafanyaje? Na kwamba umelikuza jina lako na neno lako kuliko vitu vyote. Kwa hiyo nitasujudu nikielekea patakatifu pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4, wafalme wote wa dunia wakusifu wewe Bwana, wakati wanaposikia maneno ya kinywa chako. Wao na waimbe kuhusu njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Biblia zingine zinasema wakushukuru. Kama nilivyosema jana, kushukuru ni sehemu ya maombi na kushukuru ni sehemu ya sifa. Huwezi ukawa umemsifu Mungu vya kutosha bila kumsifu kwa mambo ambayo ametenda. Lakini huwezi ukaomba maombi mazuri bila kwanza kuwa na shukurani. Shukurani ni sehemu ya maombi. Kwa hiyo lazima umwambie Mungu asante, halafu unaendelea kuomba. Lakini pia wakati wa kusifu lazima umwambie Mungu asante. Halafu kitu cha pili ninachotaka ukaelewe na uandike, shukurani ni moja ya dhabihu. Shukurani ni moja ya dhabihu. Na kama ambavyo dhabihu hutolewa, basi na shukurani nayo hutolewa. Tena inatolewa madhabahuni, madhabahuni kwa Mungu, na inaweza ikakubalika au ikakataliwa, kama vile dhabihu zinavyokataliwa au kukubaliwa. Narudia tena, shukurani ni moja ya dhabihu, hutolewa madhabahuni kama dhabihu zingine. Na Biblia haijawahi kuweka neno shukurani kwa umoja. Dhabihu za kushukuru zinatajwa kwa wingi. Dhabihu za kushukuru zinatajwa kwa wingi. Kwa hiyo iko shukurani ya maneno kwa kupitia shuhuda, na yenyewe ni shukurani, lakini unasimama mbele za kusanyiko la watu wa Mungu na ukasema ambacho Mungu amekutendea kwa moyo wako wote, ukionyesha mbele ya watu wema wa Mungu aliyokutendea. Lakini waweza kwa msaada wa waimbishaji wetu na waongozaji wetu wa ibada wakakusaidia kuimba shukurani mbele za Mungu. Shukurani yaweza kupelekwa mbele za Mungu kwa wimbo, lakini shukurani yaweza kupelekwa mbele za Mungu kama sala. Ni maombi, lakini badala ya kumwambia Mungu naomba hiki na hiki na hiki, ukasema tu asante, ukamweleza Mungu wema wake na kile alichokitenda kwenye maisha yako, ukiwa unaumimina moyo wako mbele zake. Na mwisho, namna ya nne ya kutoa shukurani yako ni kupitia matoleo. Zote hizi namna nne za utoaji wa shukurani haina maana kama moyo wako utakuwa haujajimimina, kama moyo wako utakuwa haumaanishi hicho. Kwa mfano, unaweza kumtendea mtu kitu ukiwa humaanishi hivyo, na Mungu naye huwa anaona kama tunamtendea kitu tukiwa hatumaanishi, anajua. Kwa mfano, wakati mwingine wako watu wanatoa sadaka kwa sababu tu wanaogopa watu, la sivyo asingetoa. Sasa ukifanya hivyo, maana yake moyo wako haumtolei, na Mungu sadaka ya hivyo anaikataa. Hata shukurani Mungu ya namna hiyo ataikataa. Unapaswa ufanye kutoka kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaandika, andika sharti la shukurani. Shukurani ni lazima itoke moyoni. Lazima uwe ni udhihirisho wa jinsi moyo unavyojisikia baada ya kutendewa hilo jambo. Ndiyo maana hata kama umeamua kumsifu Mungu na hiyo sifa ndio sehemu ya shukurani, hisia zako lazima ziweko huko. Kwa yule anayepiga kelele, akaruka, akagaragara, akafanyaje, anafanya vizuri, Kulikoni yule anayekaa kama vile kwamba sijui ukoje, anaonyesha kujiheshimu sana mbele za Mungu wakati wa kusifu. Hataki kuziweka hisia zake ndani ya kusifu. Anapomwonyesha Mungu shukurani, huyu sio mzuri. Nimewahi kuona mtu anakushukuru mpaka na machozi. Hii maana yake shukurani yake inatoka moyoni, ingawaje hata machozi yanaweza kufekiwa, lakini mtu anamimina moyo wake. Kwa hiyo unapomwambia Mungu asante, ukachukua sadaka zako, fedha au kitu, ukampelekea Mungu kupitia madhabahu, maana yake iwe imetoka moyoni. Ukaamua kwamba ninasimama mbele za watu niwaambie, jamani, nilikuwa na uvimbe, nimeombewa, nimepona. Ni kwa muujiza tu, hata kwamba niliombewa lini sikumbuki, lakini nimekuja kuona mpaka na daktari amenipima, shida hiyo sina. Kwa kweli jamani, namshukuru Mungu. Ukazungumza ukiwa pia hisia zako zimeambatana na maneno yako, itaonyesha uzito wa shukurani yako mbele za Mungu. Wakawa wanasema tuimbe na kumsifu Mungu kwa lengo la kumshukuru, unajiachia mzima mzima. Haufanyi kiheshima heshima, unajiachia, unajimwaga kwa sababu uko mbele za Bwana, unamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule mimi anakotoka mama yangu, bibi arusi, kuonyesha heshima kwa baba mkwe anapokwenda kumtengea chakula kwa mara ya kwanza, pamoja na msafara wake, wanapiga magoti wakiwa wamebeba vyakula vyao, wanatembea kwa magoti, literally kwa magoti, wanatembea kwa magoti wakiwa wanampelekea baba mkwe chakula, na anatangulia huyo bibi harusi, anamnawisha mikono mzee, halafu wanakuja na wenzake wanaleta hivyo vyakula wakiwa kwenye magoti. Ni mambo tu ya wanadamu wanafanya. Hawa watu wa kusini wengine huwa wakiwa wanashukuru, anaanguka chini ya miguu yako, anakuwa anagara. Hizo tu nataka kuonyesha kama mila za watu ambazo huwa wanafanya watu wanafanya ni ishara ya kuonyesha deep respect. Lakini kwa kuwa ni mambo yamewekwa, yanaweza kafanyika kwa kufeki pia, lakini mpaka ukubali kufanya, mhusika anaamini ya kwamba wewe umejiachia kumpa heshima. Sasa na tunavyokuwa mbele za Mungu, yako mambo kadhaa kwenye maandiko yaliyotuonyesha cha kufanya. Wakati mwingine tunapoambiwa tufanye, huwa mara nyingi sana wakati mwingine haiwi nzuri zaidi ya pale unapoamua mwenyewe. Kwa hiyo hata kama nimeelekezwa tupige magoti, niamue mimi kupiga magoti. Nimeelekezwa kuinama na kugusa kabisa ardhi, nimeelekezwa, lakini niamue na nifanye kwa moyo wangu. Nimeambiwa ninyoshe mikono, ninaamua kunyosha mikono. Ninaamua, inakuwa ni jambo la moyoni, nikiwa namfanyia Mungu ninayempenda, aliyenitendea mambo ya upendo na mazuri, nataka nimwonyeshe kwamba nampenda. Unakumbuka katika ile simulizi katika Biblia, ya mtu mmoja anaitwa Haman na Esther na Mordekai. Biblia inasema mfalme siku moja alilala akakumbuka kuna mtu aliwahi kumwokoa. Watu walikuwa wamepanga mipango mfalme atengenezewe namna afe na ufalme wake uende kwa mtu mwingine, lakini Mordekai akaitoa hiyo siri. Kweli kabisa lilikuwa ni jambo la kweli, na mfalme akaepuka hatari. Lakini Mordekai alikuwa hajawahi kufanyiwa thawabu ya lile jambo alilolitenda. Sasa mfalme alipokumbuka, kumbe wakati huo huo Haman yuko ndani ya ua wa nyumba ya mfalme. Mfalme akasema, nani yuko kwenye ua wa mfalme? Wakasema yuko Haman. Akaambiwa, mwambieni aje mara moja. Mfalme akasema, mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu afanyiwe nini? Ni nini kifanyike kwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Kwa sababu kuna mambo ya kawaida, lakini kuna mambo unayafanya yanayoonyesha unataka kumheshimu. Kwa hiyo hata Mungu kuna mambo tunaweza tukafanya ya kawaida, lakini kuna mambo unaamua tena kutoka kwenye usingizi baada ya kutafakari sana, sijaonyesha heshima kwa aliyeniokoa na hatari fulani. Afanyiwe nini mtu yule ambaye aliniokoa na hatari? Na katika kumwonyesha heshima nifanyeje? Haman kwa sababu alijua anafanyiwa yeye. Mara zote ukijua unafanyiwa wewe, unatoa maelezo mazuri sana. Kwa hiyo akasema kama ni mfalme anataka kumheshimu mtu huyo, apandishwe juu ya farasi ambayo angeipanda yeye mwenyewe, nyumbu sijui farasi, halafu kuwe na watu wanaopiga, wanapiga magoti, wanapiga kelele, wanapiga mbiu. Hivyo ndivyo mtu aliyetakiwa kuheshimiwa na mfalme anavyofanyiwa. Ndipo mfalme mara moja akaamuru ifanyike hivyo kwa Hamani mara moja, lisipungue hata neno moja. Sasa ninakuja kuelewa kumbe yako mambo waweza ukayafanya kwa kukusudia kwa ajili ya Mungu wako, kwa sababu ya mambo unayoona amekutendea mwaka huu, au kwa mambo ambayo unaona alikutendea kwenye maisha yako tu, ila hujawahi kuonyesha heshima kulingana na jambo lenyewe. Unajua yako mambo mengi tu katika maisha yetu ambayo tunatakiwa kumwonyesha Mungu tumeona na tunathamini. Hiyo ndiyo heshima, ndiyo heshima ya kumwambia Mungu wewe unastahili. Katika Zaburi ya 50 kimetumika zaidi kitabu cha Zaburi zamu hii, kwa sababu kama ninavyokuambia Zaburi ni kitabu cha ibada. Mara kwa mara nimekuwa nikikwambia Zaburi ni kitabu cha ibada. Kwa hiyo wakati wa maombi, wakati wa mfungo, huwa ninashauri sana ukisome chote, siku 30 zisipite bila kuwa umeshakimaliza. Kina lugha nzuri mbele za Mungu na kina hekima nyingi zinazohusiana na ibada. Katika mstari wa 14 Biblia inasema hivi, mstari wa 14 anasema, toa sadaka za shukurani kwa Mungu, timiza nadhiri zako kwake yeye aliye juu sana. Toa Sadaka za shukurani kwa Mungu. Kama nilivyokuambia, dhabihu hutolewa kama, yani shukurani hutolewa kama dhabihu zingine. Kwa hiyo wanaambiwa watu wamtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Sasa Kiswahili hiki ameweka hapo, amesema toa sadaka za shukurani kwa Mungu. Unajua shukurani tofauti na dhabihu zingine ina mambo mawili. Kwanza, shukurani ni ibada kwa Mungu, unaifanya kama ibada kwa Mungu. Lakini namba 2, yaweza kufanyika kama tendo la imani, hata kabla hujatendewa ukamtolea Mungu shukurani kwa kuwa unaamini atatenda. Sasa kwa kuwa wewe unaamini uaminifu wa Mungu, unamshukuru hata kabla hajatenda. Hiyo ni shukurani ya mtu mwenye kiwango cha juu sana cha imani, na hufanya vitu vingi sana vifanyike. Lakini watu wengine wengi, na kwa mujibu wa maandiko, wanapokuwa kwenye maombi, kufanya maombi yao yawe na nguvu, huwa wanampa Mungu nadhiri. Kwa hiyo katika utendaji wa kiibada, baada ya Mungu kutenda, kuna mambo mawili ya kufanya. Kwanza, kama ulikuwa na nadhiri, ukinitendea nitafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo unaondoa nadhiri kwa kutenda. Kama ilikuwa ni kujenga nyumba na kumkabidhi Mungu, unafanya. Kama ilikuwa ni kutoa fedha 5,250,000, unatoa. Hiyo ni nadhiri. Lakini kuna shukurani. Baada ya Mungu kutenda, lazima uonyeshe, nasema asante. Ndio hivyo nimesema, unasimama mbele ya kusanyiko, unatangaza wema wa Bwana. Hiyo pia ni shukurani. Unashirikiana na wenzako, mnamsifu Mungu, unacheza, unaruka, unaimba, unapiga kelele, unakuwa kama vile mlevi, unamsifu Mungu kwa kumwambia Mungu asante. Hizo nazo ni dhabihu. Kwa mujibu wa Waebrania 13:15 ni dhabihu za midomo, lakini zikiwa zimeelekezwa kwenye upande wa kushukuru, ni dhabihu za midomo yetu. Kwa hiyo shukurani inaweza ikatumika kama vile inavyotumika sadaka ya imani, mbegu ya imani, kwamba natoa hiki ili kuiongeza nguvu imani yangu, kwa kuwa Mungu anaelewa moyo wangu upo kwenye mali yangu. Ninapoamua kutoa hii 1,000,000 nikiamini mambo ya kesho, hiyo inaitwa mbegu ya imani. Lakini naweza nikaamua kusema mimi naamini Mungu ametenda, na kwa sababu naamini Mungu ametenda, natoa kabisa na sadaka kwamba asante kwa kumetenda. Wengine huamua kutoa paka na zaka ya hicho kitu, natoa kabisa na zaka kabla mambo hayajafanyika. Unaona vile ambavyo baadaye mambo yanakuwa mepesi. Namkumbuka binti mmoja, wakati huo tukiwa bado wachache, hata mliokuja nyie ni wengi. Alikuwa anafanya kazi wapi hapo magereza. Fikiri mama anaweza akawa anamkumbuka. Akaja na suruali, anasema nimenunua suruali kwa mafundisho yako mchungaji, Nimeona ili nipate mume nitende tendo la imani. Kwa hiyo suruali hii nimeinunua na iweka chumbani kwangu, ndiyo suruali atakayovaa mume wangu nitakapopata mume. Lakini nimekuja na sadaka, mchungaji. Alileta shilingi 60,000. Kipindi kile 60,000 ni pesa nyingi sana, kwa sababu hata mshahara wake sikumbuki ulikuwa mshahara kiasi gani, lakini 60,000 ilikuwa ni pesa nyingi sana. Mimi mwenyewe mpaka nikawa naogopa, kwa sababu kwenye mambo ya imani wako watu wa aina mbili. Wako watu ambao tayari wameshakuwa na shida ya afya ya akili, anaweka kwamba ni imani, lakini kumbe akili zake zimefanya nini? Zimeharibika. Kwa hiyo wachungaji, watu naogopa sana, kesho itakuwaje? Ni kweli yupo kwenye imani au kaharibikiwa? Na jambo lenyewe la kuoa na kuolewa, asije akawa tu kwa sababu ya kutaka kuolewa na mafundisho ameyasikia, sasa akili yake imeruka. Lakini upande wa pili, moyo wangu namwamini kwamba yupo kwenye matendo halisi ya kiimani. Kwa hiyo sadaka yake nikaipokea, nikamwombea. Hazikupita wiki mbili, mwanamume wa kumuoa akatokea, na yule binti akaolewa. Tulienda kufunga na ndoa hiyo Tanga. Naamini mama amekumbuka nilivyosema na Tanga. Tulienda kabisa, tukasafiri tena, wakati huo hatuna gari bado, tulifanya namna kwenda Tanga, tukaenda kuifunga ndoa ya binti yule, kwa sababu ukiamini na ukaamua kuwa na matendo ya imani yako, ile imani yako kwenye yale maombi inaongezeka nguvu. Kwa hiyo shukurani kabla ya matokeo, sadaka ya imani kabla ya mambo, hufanya mchakato wa utendaji wa kimungu kwenye maisha yako uharakishwe. Lakini pia ahadi kwa Mungu, nikitendewa nitafanya hivi na hivi, ambayo hiyo ndio huitwa nadhiri, nayo pia huwa ni kitu cha kumfanya Mungu atende. Sasa hapa amesema toa sadaka za shukurani kwa Mungu, halafu timiza nadhiri zako kwake aliye juu sana. Na ukishafanya hivyo, amesema niite siku ya taabu, mimi nitakuokoa. Kwa hiyo kumbe, ukiwa unatoa shukurani, unajiweka kwenye nafasi ya Mungu kuwa anakutokea na kutenda mambo makubwa kwa haraka kwenye maisha yako. Kwa sababu kumbuka vile jana nilivyosema, watu wengine unamtendea jambo, lakini huoni vile ambavyo anathamini ulichokitenda. Unaweza ukamnunulia mtu hata nguo, lakini huoni vile ambavyo anavyoipokea kwa thamani, kwa ushukurani, kwa bashasha. Huwezi ukamfanyia hivyo tena kipindi kingine, kwa sababu naelewa huyu hafurahii hayo uliyoyafanya. Kwa hiyo anaweza akawa hata ni mwanao, anaweza akawa hata ni mkeo, anaweza akawa hata ni mumeo, kwa sababu haonyeshi shukurani, tendo la pili haliwezi kufanyika, labda yale yanayofanyika kwa sababu ni wajibu, lakini yale yanayotendeka kwa kuwaza kwa upendo. Nilipowaza kwa upendo, upendo wangu ni kama ulikataliwa, upendo wangu ni kama ulikejeliwa, upendo wangu ni kama ulikataliwa, ulionekana hauna maana, siwezi kufanya mara ya pili. Ndivyo Mungu alivyo, anavyotenda mambo kwenye maisha yetu. Tusidhani ni haki yetu, tuhesabu Ni matendo ya upendeleo. Na kwa maana hiyo, kwa njia ya ibada, kwa namna ya kushuka mbele zake, tumwambie asante. Umenipa mtoto, asante. Umenipa kujifungua bila operation, asante. Yaani nimeolewa mwezi huu huu na mimba imeingia, Mungu asante. Toka nimeipata mimba mpaka najifungua sijapata matatizo yoyote ambayo wanawake wengine wao wanasema. Oh, kwa kweli Mungu asante. Nina miaka 2 sasa na mume wangu sijamsikia hata ameninunia. Wakati wanawake wengine wanaeleza mambo mengi magumu. Mungu asante. Onyesha kumshukuru Mungu. Na mimi sijakwambia kwamba kila shukurani lazima iwe inajulikana kwa watu, kwa sababu ni mambo yako na Mungu wako. Nyingine waweza kuzifanya mwenyewe mbele zake wakati wa maombi yako, hata yale ya sirini. Uwe unapata, usiwe tu na muda wa kulalamika na kuomba tu matatizo yatatuliwe. Uwe na muda wa kumwonyesha Mungu wema wake. Pata muda wa kuhesabu baraka na fadhili alizokutendea, na ukamwambia, akaona umeona, akaona umetambua. Uone kitakachotokea. Biblia inasema utaniita siku ya taabu, na mimi nitafanya nini? Nitakuokoa nawe utanitukuza. Yaani mpaka Mungu anajivuna kabisa, najua utanitukuza kwa sababu ni tabia yako. Kwa hiyo nitafanya. Unafikiri ni kwa nini Mungu huwa anatenda mambo makubwa? Kama tu kwa namna yoyote ile utapata neema ya kuwakusanya watu wakawa wengi, watu wakawepo, ukazungumza vile ilivyoahidiwa kwenye Biblia na ukasema kwa uhakika, Mungu lazima atende tu. Sio kwa sababu wewe ni mtumishi mkubwa au wewe ni mtakatifu. Hapana, anatenda tu kwa kanuni zake. Sasa ndivyo alivyo, kwa sababu anapenda sana kutukuzwa, kusifiwa. Na kwa maana hiyo, ukifanya hivyo unakuwa umebariki moyo wake na lazima atakutendea. Tuangalie na sura ya 54 pia. Sura ya 54 na mstari wa 6. 54 mstari wa 6, Biblia inasema, nitakutolea dhabihu za hiari, e Bwana, nitalisifu jina lako kwa kuwa ni jema, ni vyema. Kwa maana ameniokoa katika shida zangu zote, na macho yangu yamewatazama adui zangu kwa ushindi. Nimetumia hii tafsiri kwa malengo. Biblia yako hapo kwenye hilo neno imesema dhabihu za kushukuru, lakini hapa limetumika neno za hiari. Kwa nini? Ili uelewe dhabihu za kushukuru ni dhabihu za hiari, huwezi kuwekewa lazima. Kwa hiyo ni sehemu ya ibada kubwa mno ambayo Mungu anaipenda. Kila kitu cha hiari, lakini ukifanya kwa moyo wako hugusa moyo wa Mungu kama nini. Na sadaka ya shukurani ni moja ya sadaka takatifu sana, maana inafanywa kwa moyo wa hiari na moyo wa mwanadamu aliyetambua aliyotendewa. Sikuwa na kazi, nimetafuta kwa miaka 3, leo nimepata. O Mungu asante. Anasifu, anaimba, anacheza, anasema mbele za kusanyiko, lakini pia anasema isiyo maneno matupu, anatoa na kitu chake, yaweze kawa fedha, yaweze kawa kitu, kumwambia Mungu asante kwa hiari. Mungu anapendezwa sana na kitu cha namna hiyo.
Hebu sema amen. Mstari wa 7 unasemaje? Kwa maana ameniokoa katika shida zangu zote, na macho yangu yamewatazama adui zangu kwa ushindi. Ndoa yangu ilikuwa inaelekea kufa, lakini Mungu ameiokoa. Afya yangu ilikuwa imekuwa mgogoro, naanza kuwaza kufa, lakini Mungu amenipa afya. Ajira yangu ilikuwa karibu niipoteze, lakini sasa niko vizuri. Mtaji wangu ulikuwa karibu ufe, maana nilikuwa nakosa wateja na mtaji unataka kukata, lakini sasa umeshaongezeka mara 4. Kwa hiyo Bwana ameniokoa katika shida zangu zote, na kwa maana hiyo nafanya nini? Ninamshukuru. Hili neno lisikudanganye, yani usilielewe vibaya. Wakati mwingine shida zako zinaweza kawa hujaokolewa na shida zako zote. Ukiwa bado uko hai duniani, yawezekana kuna jambo moja au jingine bado, lakini kuna kingine Mungu amefanya, 1, 2, 3. Ndiyo, inawezekana 5 na 9 haijafanyika, lakini 1, 2, 3, 4 imefanyika, 6, 7, 8 imefanyika, ila 9 na 6 ndio bado. Sasa usingoje mpaka zote zifanyike. Zile unazoona zimefanyika, hizo mtukuze Mungu kwa hizo. Utaona vile ambavyo hizo zingine ambazo hazijafanyika zitakavyofanyika kirahisi, kwa maana Mungu anapendezwa na jambo hilo. Aliyenielewa na aseme amen. Lakini waweza ukaangalia pia Zaburi hiyo hiyo mstari wa Zaburi ya 56 mstari wa 12. 56 mstari wa 12, Biblia inasema, E Mungu, ninadhiri kwako, nitakutolea wewe sadaka zangu za shukurani, kwa kuwa umeniokoa toka kwenye mauti na miguu yangu kwenye kujikwaa, ili niweze kuenenda mbele za Mungu katika nuru ya uzima. Katika nuru ya uzima. Akisema hivyo analinganisha na giza la kaburini. Ukisha kufa nuru huioni. Unavyokuwa hai unaiona nuru. Kwenye kitabu cha Mhubiri chasema yapendeza kuiona nuru. Maana yake unavyokuwa hai unaiona nuru ya jua, lakini ukifa huioni nuru tena, kwa sababu mwili wako unakuwa umekufa. Anazungumza juu ya maisha ya mwilini ukiwa bado hai na mwili wako. Kwa anamshukuru Mungu vile ambavyo Mungu amempa afya na ameweza kuishi. Kwa hiyo nalo ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa hai. Unakuwa hai, unaweza ukawa hai huku unateseka na magonjwa, lakini uko hai na huna magonjwa. Uko hai husumbuki na hospitali na manini na manini, uko tu mzima. Ni lazima umshukuru Mungu. Ni lazima umshukuru Mungu. Unajua, mara nyingi sana wanadamu wengine tunachukulia mambo for granted, kama nilivyokuwa nasema jana. Mimi nimewahi kumwona, na huyu alikuwa ni baba wa damu, yani mdogo wake baba yangu mzazi kabisa. Wanachangia nyonyo, wanachangia na baba. So he is my uncle, my really, kwa Kiingereza wanasema uncle, lakini sisi tunasema baba mdogo. Aliumwa mpaka leo sijui ugonjwa aliokuwa anaumwa ni nini, lakini najua ingelikuwa ni sasa asingelikufa, kwa sababu sasa najua mambo mengi, maana naelewa tu kutakuwa kulikuwa na kitu kimefanyika. Maana alisafiri safiri shughuli zake za biashara huko, anarudi akiwa mgonjwa, ugonjwa ambao kila siku aliendelea kudevelop kupungua hali fulani. Ikafika siku Mimi wakati huo nilikuwa mdogo, hata shule sijaanza, lakini nakumbuka katika utoto wangu huo, maana nilivyomwangalia mzee nililia, kwa sababu tukiwa tumekaa wote tumetengewa chakula, tunakula, tonge la kwanza amechukua ili ale, maana haonyeshi kama anaumwa sana. Kwa hiyo hata hawajaandaa chakula maalum cha kumpa, lakini umepikwa ugali mzuri na mboga ilikuwa ni nyama ya kuku. Kwa hiyo tumekaa pale tunakula. Amechukua tonge la ugali, amechovya kwenye mchuzi, anataka kuweka mdomoni, hawezi. Akifika hapa tonge linakwenda huko, akifika hapa tonge linakwenda huko. Kwa hiyo mpaka leo huwa nikiiona hiyo picha, moyo wangu unaniambia kumbe unavyoweza kuchukua ugali au kijiko ukaweza kuweka mdomoni kwako, usikosee hata kama hakuna taa, ni Mungu. Hata vitoto hata havijaambiwa, vikishazaliwa tu vinajua nyonyo iko wapi, vinaanza kunyonya automatically. Hakuna mwalimu wa kumfundisha mtoto kunyonya. Ni mambo ya uzima na uhai yaliyowekwa ndani kwa ndani katika maisha ya mtu. Lakini unapoona hivyo unaweza ukadhani ni yanatokea tu, lakini kumbe ni Mungu. Ukishaanza kuona mwingine anashindwa, unaelewa ni Mungu. Kwa hiyo unapoona wewe iko hivyo, mshukuru sana Mungu. Siku nilipojikuta siwezi kuamka, yani najiona kila kitu kiko sawa, lakini siwezi kuamka nikatembea. Nikajua kumbe tunavyokuwa tunatembea ni kuna kitu fulani, wakati mwingine hata ukielewi. Yani ni namna ambayo unatakiwa umwambie Mungu asante. Mtu mmoja tena milionea mkubwa kule Ufaransa alijikuta tumbo lake halifanyi kazi, anaenda hospitali na hospitali, mpaka alikuwa tayari kutoa pesa yoyote kwa mtu yeyote atakayesema yuko tayari tumbo lake likatwe, ufanyike upandikizaji ili aweze tumbo lake kuwa linafanya kazi. Kwa maana imetokea hata akila chakula kinakaa tumboni, inabidi tu kinyonywe, kitupwe, tumbo halifanyi kazi. Kumbe hata tumbo lako ukala ugali, ukala chipsi, hata kama kula mlenda na mwingine amekula na nini chipsi na nyama, vyovyote vile, lakini tumbo limefanya kazi na baadaye umekwenda chooni. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kumbe wakati mwingine unaweza ukashangaa haiwezekani. Hivi unajua hata kumeza na kwenyewe ni neema. Wako watu wanashindwa kumeza, wanafanyiwa mambo mbalimbali, bado koo linashindwa. Lakini wewe unameza, unaweza ukameza mpaka shilingi, kudadadeki mpaka shilingi unameza na bado chooni kule unaenda kuitoa, wala hakuna madhara. Mama zetu tu walikuwa wanasumbuka, mtoto ukimeza au watahangaika hivi na hivi, lakini yani shilingi inaweza ikamezwa na bado ikatoka, hakuna madhara. Kama system ya mtu iko sawasawa na mkono wa Mungu kwa juu yake, wala. Lakini zinapoanza nguvu za giza, yanapoanza mateso, wakati mkono wa Mungu hauko juu yako, chochote chaweza kuwa tatizo. Nimewahi kuona mimi mtu ambaye kuku tu wa kawaida katika kula kula vitu akaja akadonoa mguu wake, ameudonoa tu hivi, katokea kakidonda. Hapo ndio ilikuwa safari mpaka akafa, wala hazikupita siku nyingi.
Amegongwa na nyoka? Kuku. Kuku alikuwa ana sumu? Hapana, ni kuku wa kawaida. Kuku hawa hawa tunaowajua. Kwa hiyo unavyoona uko hai, hatutakiwi kujivuna na kujisifu na kusifu nina diet nzuri, oh, nina mazoezi, oh, nina daktari mzuri, oh, sijui nini. Hapana, tumrudishie Mungu shukrani. Tumwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua haitatosha kuzungumza yote hayo kwa sababu kesho tutakuwa na muda tena mwingine, lakini hebu nizungumze kitu kimoja cha msingi sana kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Wakati mwingine, kwa sababu najua tuko wengi mno tunaochukulia mambo ya Mungu kimzaha mzaha. Mungu anatenda, ni Mungu ametenda, ila wewe unachukulia kimzaha mzaha. Tuko wengi. Lakini hebu angalia Biblia inavyosema kutoka kwenye kitabu cha Warumi. Warumi sura ya kwanza, tutaanza na mstari wa 18. Warumi sura ya kwanza, tuanze na mstari wa 18. Biblia inasema, ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao. Unapotenda uovu, unaipinga kweli ya Mungu. Kwa maana yote yanayoweza kujulikana kumhusu Mungu ni dhahiri kwao, kwa sababu Mungu mwenyewe ameyadhihirisha kwao. Kwa maana tangu kuumbwa kwa ulimwengu, asili ya Mungu asiyeonekana kwa macho, yaani uweza wake wa milele na asili yake ya uungu, imeonekana waziwazi, ikitambuliwa kutokana na yale aliyoyafanya, ili wanadamu wasiwe na udhuru. Hapa kwa maneno mengi haya unaweza usielewe, anamaanisha hivi: hata mtu ambaye hajawahi kuhubiriwa, hata mtu ambaye hajawahi kusoma Biblia anamjua Mungu kwa mambo ya kuangalia tu. Anaangalia uumbaji, anaangalia mawe, anaangalia bahari, anaangalia jua, anaangalia mwezi, anaangalia mvua zilivyo, anaangalia miche inavyochipuka, vile ambavyo inazaana na kila kitu. Anaangalia wanadamu walivyo na maisha yao, wanyama porini na maisha yao. Atajua tu kuhusu uwepo wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema hapa. Lakini anasema kwa maana ingawa walimjua Mungu, hawakumtukuza yeye kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru. Unaona, ukimjua Mungu na ukaelewa jambo hili ni Mungu anafanya, unatakiwa utambue ni Mungu na lazima umshukuru. Usipofanya hivyo, hiki hapa kinaelezwa kitatokea kwenye moyo wako. Fikra zao zimekuwa batili na mioyo yao imefanyaje? Na mioyo yao ya ujinga ikatiwa giza. Mungu apishie mbali jambo la namna hiyo likujilie, lisikujilie. Mungu alipishie mbali. Kumbe ukiwa unatendewa mambo na Mungu halafu huonyeshi kutambua ni Mungu amefanya, moyo wako utatiwa ganzi, moyo wako utatiwa giza, moyo wako utatiwa ujinga. Kwa hiyo mwisho utafanyaje? Utaharibika. Na ukiharibika ndipo shetani anapata nafasi ya kufanya mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano wewe mwanamke umeolewa, unashangaa tu mimba imetokea, umejifungua sawa sawa tu, halafu unashangaa maziwa yanatoka, mtoto ananyonya, anaendelea kukua, mtoto hawi mlemavu.
Usiwe unachukulia mambo hayo ni kawaida tu, hata kama umeyakuta kwa watu wengine. Wewe tambua ni Mungu, na kutambua hivyo, onyesha namna ambavyo utakuwa unampa heshima. Ndio maana hautaacha kwenda kanisani kwa sababu ya mtoto. Ndio maana ukija kanisani hautaacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya mtoto. Funga mtoto mgongoni, msifu Bwana. Mwingine tena anaona ni sawa kabisa kukaa anacheka na katoto. Watu wanaambiwa wasifu, waruke, yeye sawa kabisa kukaa na katoto anacheka nako. No. Tambua huyo mtoto mzuri unampenda na unafurahia, ni Mungu kafanya uwe naye. Wako watu wanaenda wanapimwa na madaktari, wanakutwa wako sawa. Mwanaume anapimwa anakuta yuko sawa, lakini wakutana walete mtoto hamna. Lakini mwingine hata kwa kubakwa anapata mtoto, lakini wewe inashindikana. Lazima umshukuru Mungu unapoona mambo ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe unachukulia rahisi, usichukulie poa. Kumbe kutokumshukuru Mungu na kumtambua Mungu kwa hayo aliyoyatenda ni jambo la hatari, linafanya moyo wako utiwe giza. Unaona? Na ukifanya hivyo utabadilisha utukufu kutoka kwa Mungu utaupeleka kwenye kitu kingine ambayo ni hatari zaidi. Kwa hiyo utukufu urudi kwa Mungu kwa kila jambo. Na wewe mwanafunzi shuleni, unapoona umefaulu, tambua ni Mungu. Na wewe mdada, unapoona mtu amekupenda akakuoa, tambua ni Mungu. Na wewe mkaka, unapoona umepata mdada akakupenda, wako wengine mpaka ilibidi kuombewa, kwa sababu hata anaposogea tu kwa watu, watu wanasikia harufu ya mavi ya kuku. Sasa unanuka mavi ya kuku, utamuoa nani? Wako watu wengine unapokuwa unajiangalia kwenye kioo unajiona mzuri, lakini wenzako wanapokuangalia wanaona meno yako yamekaa hivi. Wengine wamevishwa wanaonekana na sura ya simba, wengine wamevishwa wanaonekana na sura ya nyoka. Kwa hiyo watu, ndio maana unashangaa hawawi na ushirika na wewe, na wala huwezi kupata hicho ambacho hata watu wengine hata kidunia tu wanakipata, kwa sababu umevishwa kitu ambacho sio chenyewe. Lakini unapoona unapendwa na watu, unafika hatua ya kuwa katika na mambo mbalimbali ya hivi na vile, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichukue chochote kuwa ni cha kawaida tu. Usichukulie chochote kuwa ni cha kawaida. Kila jambo mshukuru Mungu. Hata wale ambao mmeshajua kuomba, usiutoe utukufu kwa Mungu ukauweka kwenye wingi wa maombi yako. Wako wanaoomba lakini hawajapata ulichopata. Usichukulie wingi wa mifungo yako kwamba ndio sababu. Wako watu wamefunga na Mungu hajafanya. Mrudishie Mungu heshima na utukufu. Nimewahi kusikia mahali kuhusu aliyelala mtumishi wa Mungu Kulola, Moses Kulola, kwamba alikuwa na siku moja kwa wiki anayofunga na kuomba kwa ajili tu kwamba Mungu amuondolee kiburi, kwa sababu kweli yule mzee ametumika kwa mambo makubwa. Viwete wametembea, wenye majini waliologwa wamefunguliwa, waliokuwa hawazai wamezaa, wenye matatizo ya kutisha Mungu amewafungua. Ingelikuwa rahisi kujawa na kiburi, lakini alijiwekea siku moja kwa wiki ambayo hiyo haombi miujiza wala haombi nini, mbele za Mungu anaenda, Mungu niondolee kiburi, Mungu Baba niondolee kiburi. Na yule moja ya mambo amewahi kusema kwenye maombi yake, hasemi maneno, anatulia.
Mpaka aone mguu wa Yesu. Kwa hiyo ndio maana anaweza akafunga hata siku 7 mpaka aone mguu wa Yesu, anaushikilia. Akiushikilia ule ndio anamwambia Mungu, Bwana Yesu, nipe watu 1000 kwenye huu mkutano nakwenda kufanya, nipe watu 1000. Sasa mambo kama haya, kwa hiyo unaweza ukaelewa, watu wanaelewa hata kutumika kwao. Mungu akatenda mambo makubwa, sio kwa sababu ya chochote, wanazidi kujishusha mbele za Mungu. Sasa sisi wengine ni mtu tu amepona kichwa, kiburi, hata ushikiki. Mchungaji anakuuliza uko wapi? Niko kwenye maombi mchungaji. Mnanichelewesha tu hapa. Niko kwenye maombi, nataka sijui kufanya nini. Kiburi. Hatutafika sasa mahali tulipotakiwa kufika. Turudi kutambua kila kitu ni Mungu, na kwa hiyo tumrudishie Mungu utukufu. Lakini Mungu hutumia watu, hao watu waliowatumia pia tuwatambue, tuwashukuru. Usiwe na ujinga pia wa kujua tu Mungu ndiye anatenda, unamshukuru Mungu, lakini watu unawasahau. Nikurudishie ile simulizi ya mfano ambao nilijifunza kwa mzee Kulo, mzee nani? Kakobe. Kakobe alikuwa anafundisha watu wake, akawapa mfano. Sasa baada ya mafundisho ya imani, watu wamejaa imani, wanaomba, wakaomba wapate usafiri kwenda mahali fulani. Wako wawili wakina mama. Baadaye kweli wamesimama mahali wanaomba usafiri kwa imani. Sasa hivi ukiwa unaambiwa mambo hayo, ninyi wa sasa hamwezi kuelewa, lakini sisi wa zamani tunaelewa. Imani kwa ajili ya usafiri wa kutoka labda Nkuhungu kwenda mjini, labda kutoka mjini kwenda labda wapi Mpunguzi. Sasa hivi huwezi ukaelewa sana kwa sababu magari mengi na pengine hata nauli zinaweza zikawa zipo, lakini kulikuwa na wakati inatakiwa imani kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwanza magari, wenye magari ni wa kuhesabu. Kwa hiyo kupata lift ni muujiza. Hata ungelikuwa nayo hela, kupata gari la kwenda halipo, hata daladala haipo. Mi kuna wakati nimekaa Kihonda ili kwenda mjini, yani inabidi upige hesabu. Kwa hiyo tulikuwa tunabidi tupige maombi, tunasimama barabarani kumwamini Mungu kutoka Kihonda kwenda mjini ambako ndiko kuna kanisa tunakwenda kusali. Kwa hiyo hawa akina mama walimwamini Mungu, hawakukaa sana, gari hili hapa likasimama zuri, Land Cruiser. Shh. Kwa hiyo wakaanza kupongezana tu, nilikwambia Mungu amejibu, haleluya. Yule baba akafungua dirisha akamwambia, mnaenda wapi? Aya, ingieni. Wakaingia, hata hawajamsalimia. Wao wakawa bize kuambizana, nilikwambia Bwana anajibu. Oh, asante Yesu, haleluya. Oh Yesu, asante, asante sana, tumepata usafiri. Yule mwenye gari akasimama akamwambia, jamani, hili gari ni langu, sio la Bwana Yesu. Basi shukeni. Ili wajifunze. Kwa hiyo unaweza ukasema ametenda dhambi. Hajatenda dhambi. Ni kweli lile gari ni la nani? Ni la kwake. Hata kama vyote ni vya Yesu, viko ambavyo amevimilikisha mikononi mwa watu. Lazima umwambie mtu asante. Wewe nimekupikia mimi ugali, ni mimi mwenyewe nilimnunua huyu samaki, nimemweka hapo mezani kwako. Ni mimi mwenyewe nilitengeneza mchicha huko, nimeweka hapa mezani, nimekupa ule. Unaishia tu kusema Mungu asante kwa chakula hiki. Mimi niliyekipika na kukinunua hata unikumbuki. Ha, kesho ukija nakwambia mwambie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu anatumia watu na Mungu anatumia watu, lazima unishukuru na mimi mwanadamu niliyetumika. Tuwe na hekima tu ya kawaida. Kwa kweli kwenye hilo watu wa imani wengi tunafeli kwenye hilo. Tunataka yote utukufu tumpe Mungu, ni sawa kabisa, lakini na mwanadamu aliyetumika turudishe shukurani. Hiyo ndio hekima. Tena wakati mwingine wengine kwa sababu hata hawamjui Mungu, wewe ngojea muda wako wa kumwambia Mungu asante, ila yeye mwambie, oh, asante sana, asante sana, yani nilikuwa na njaa. Mungu akubariki sana mama, kwa kweli Mungu akubariki, kwa sababu nimekuambia kila kitu anachotenda mwanadamu huna haki nacho. Anapokutendea mwambie asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni baba yako, kwani wazazi wote wamepeleka watu shule wakalipa maada makubwa. Ukiona baba anafanya hivyo, mwambie baba asante. Wengine mnakaa na mama tu, hata baba hayupo, lakini mama amejitutumua, amekupeleka shule mpaka unajua yes no. Basi unamwambia mama asante, bila wewe nisingejua hii yes no. Lakini ndio unaendelea kuwa wa kujivuna. Hata vitumbua alivyovitumia kukupeleka shule hutaki kumsaidia. Ili unakaa tu chumbani saa 4 ndo unaamka, alafu unamwambia mama, naomba hela ya vocha ili nitume natafuta kazi. Huna akili. Na hata Yesu alikuangalia anasema, hili toto langu ubongo hamna, ila kuna buibui. Unatakiwa umwambie mama asante, halafu kazi ulizofanya mpaka nikawa hivi, nataka nikusaidie kabla sijapata kazi, nikusaidie, ili hata unapochukua shilingi 2000 kupata hiyo vocha ya kuomba kazi, mama umemwezesha kwa kazi aliyokuwezesha. Pengine wewe ulitakiwa kusoma hivyo ili uje uiboreshe kazi ya vitumbua. Inawezekana mtatoka kupitia vitumbua. Wewe unadhani lazima uende huko ukawe sijui nani? Unaweza ukaifanya kazi ya vitumbua kwa ile shule uliyosoma, ifanye kazi ya vitumbua, ipenye, ili vitumbua viende mpaka Singida, viende mpaka Iringa, viende mpaka Morogoro. Vikishaanza kwenda hivyo, siwe tayari umeshakuwa CEO. Utakuwa unalipwa milioni 10 kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Pamoja na kwamba muda